Samahani, naomba hapo nikukatishe kisha nikuulize swali. Kesho kutwa tu hapa mwezi wa pili tunaenda kucheza michuano ya CHAN, michuano ambayo inahusisha wachezaji wa ndani. Hamdhani nyie kama wadau mnatakiwa sasa mpigie kelele wachezaji wetu wa ndani watumike zaidi? Hapo sasa namzungumzia mtu kama goalkeeper Mshery, kwa sababu jinsi ambavyo atakuwa anatumika, labda yeye akiwa anatumika kwenye klabu ya Yanga, labda pia klabu ya Simba ikiwa anatumia goalkeeper wa ndani, labda na Azam hivyo hivyo, kwa sababu pia Azam naye yenyewe goalkeeper yake namba 1 sio mzawa. Hudhani kwamba itasaidia timu yetu ya taifa inapoelekea kwenye michuano ya CHAN kesho kutwa
Kwani wachezaji wanaitwa kwa ajili ya hisani, kwa ajili ya Utanzania, kwa ajili ya viwango vyao?
kuzichezea klabu?
Yaani kwenye national team tunawaita kwa ajili ya hisani, kwa ajili ya ubora wao, au kwa ajili ya yani kwamba tu ni yani ni nini tunachokiangalia?
Uwezo.
Tunaangalia nini? Uwezo. Umejibu vizuri. Kama tunaangalia uwezo, ni nani ambaye amemzuia Mshery kuperform ili kuwa namba moja golini? Yaani ambaye amemzuia, au amemzuia Kibwana, au amemzuia Jobu, au amemzuia nani? Yaani au amemzuia pengine Ali Salim, au anamzuia mtu mwingine yote kuweza kucheza, labda sio Yusuf Kagoma. It's matter of performance. Tuache mambo haya ambayo baadaye yatakuja kutuharibia nchi. Na mimi miongoni mwa watu ambao nimekuwa nikipinga sana. Hata nilisikia kuna ameongea kauli nzuri sana rais wa shirikisho akiwa TBC, amezungumza kwamba kwa nataka tuwaambie wapange ili wapoteze mechi kwa mfano. Alikuwa anamaanisha nini? Kwamba vilabu vinasajili wachezaji ngapi? 30 au 35. Waende kuitumikia klabu. Mwalimu anaandaa timu kwenye uwanja wa mazoezi. Na hakuna kocha au hakuna timu ambayo iko tayari kumpanga mtu ili ipoteze. Yule ambaye anafanya vizuri ndio anapata nafasi ya kuweza kucheza na uwanja uko free. Sawa? Kwa hiyo mimi nafikiri wachezaji wetu ni wao wanatakiwa wajitathmini sasa wao wenyewe kwamba je, ifike hatua kwamba waweze kuona kuna haja ya kupambania nafasi, lakini isiwe ni kama tunazungumzia ni kama ni viti, yani kama ni viti fulani vya upendeleo. Haitakuwa na maana, unaona, haitakuwa na maana kwa sababu mimi naamini kwamba mfano mmoja mdogo leo hii Yanga walikuja yaani walinzi wangapi wa kigeni, lakini wakashindwa kumtoa Baka. Kwani Baka ni wa nchi gani? Faisal Salum alikaa na watu wangapi pale Yanga wakati kwa Yanga? Waliweza kumtoa kwenye namba? Na hata leo hii tena akirudi pale Yanga nakwambia atakuwa anacheza. Mohamed Hussein Simba, Shomari Kapombe kwa upande wa Simba unazungumziaje? Kibu Denis na wengine. Kwa hiyo tuache mambo ya huruma. Wachezaji wetu lazima wapambane. Hao wageni wanakuja wanapambana. Yaani wanakuja kupambana kwa sababu wametoka kwao kuja kutafuta maisha. Anajua kwamba mimi nikikosa hapa nisipopangwa naondoka. Kwa hiyo atapambana ili atumikie. Kwa hiyo na wao pengine wameridhika. Sasa hiyo sio sisi. Kama wameridhika acha waridhike. Kwa hiyo hatuwezi leo tukaanza kusema kwamba apangwe tu Mshery ili kwa sababu ni Mtanzania. Come on. For what purpose? Haiwezekani. Kwa hiyo tuangalie yani capacity ya mchezaji alivyokaa. Tumeona kipindi kile Yanga alikuwa apangwi, Bwana Shomari alipangwa mpaka Dennis Nkane kwenye timu. Baadaye amekuja amerudi kwenye nafasi yake na leo anacheza, tumeona uwezo. Na hiki anachokionyesha kikiendelea kesho na kesho kutwa anaweza kuwa na bato na Yokwasi. Si unanielewa sio? Kwa hiyo changamoto ninayoiona ni kwamba vijana wetu wengi sio ninawazungumzia kwa ubaya, aidha wanalizika na haya maisha Simba na Yanga. Ujue mchezaji akitoka Kameruni, akitoka Senegali, akitoka Ivory Coast, hakuna ambaye anakuja hapa ije kuwa ni last destination yake. Wanatumia ligi yetu kama ni njia ya kupita waende wanakotarajia, kwa sababu katika mataifa yao kuna watu wengi wako Europe na maeneo mengine. Kwa hiyo akifika Tanzania, akipata platform ya kuwa Simba, Yanga na Azam, ligi ambayo inaonekana, akipata kwenda kwenye shirikisho kombe la klabu bingwa, anajitoa kwa nguvu ili kesho apate malisho. Lakini je, wachezaji wetu wana hizo ndoto? Kuna mchezaji wa Tanzania ambaye anawaza siku asajiliwe Mamelodi, anawaza aende National Ahly, anawaza aende pengine aje Casablanca, yupo? Sasa hapo ndio kwa changamoto. Je, wakifika tu Simba na Yanga wanaridhika? Kwa hiyo sisi hatuwezi kuwasukuma katika malengo ambayo hawana. Kwa hiyo tutakachokiangalia, mwenye uwezo wa kudaka atacheza. Ibakie hivyo, mwenye uwezo wa kucheza atacheza. Kwa hiyo mimi nafikiri tubaki tukianza mambo kwamba si national team, national team inataka watu wenye ubora ndio watakiwa waweze kukaa pale. Kuna kipindi Simba walikuwa na Ali Salim, utakuwa ni shahidi. Alikuwa kwenye kiwango bora sana, aliweza kumweka nje nani? Ayub Black Lady. Alikaa nje, akaa haraka. Alifanikiwa. Leo yuko wapi? Kuna mtu amemtoa? So unaelewa sijui. Kwa hiyo nafikiri huo mjadala mimi sidhani kama una afya, ndio tunazidi kuwadumaza. Cha msingi wapambane. Ukipambana leo Mzize anachokifanya, nani anaweza kumweka benchi? Yaani wewe leo ndio uko pale Yanga utamwacha Mzize benchi? Ana Musonda, Alikuwa ana Baleke, alikuwa na Dube. Kwa hiyo katika mahesabu ya kawaida yeye angeweza kuwa chaguo la nne. Si unaelewa? Lakini kila akiingia anaonyesha. Kila akiingia. Kwa hiyo unavyozungumzia first 11 ya Yanga iliyokamilika, utapanga sio kina Max Mzize lazima aanze.
Kwa Dominic, kwa unachokisema sasa ni bora tutumie goalkeeper ambaye hachezi kwenye hivi vilabu vitatu vikubwa, lakini anacheza kila siku kwenye ligi kuu.
Yes, wapo wengine. So yani hiyo issue ni kwamba sio lazima atokee Simba, Yanga na Azam. Huo ndo kosa tunalolikosea hilo. Yaani national team ni wa, hata sio wa ligi kuu, hata ligi daraja la kwanza, championship, anaweza akatoka mtu akacheza national team. Kwa hiyo kama kuna kipa wa Kagera Sugar, kuna kipa si wa Mtibwa, kuna kipa wa wapi, ana capacity, tumchukue huyu ambaye yupo, kama ni wa KVZ, sijui kama timu wa Mlandege, acheze huyo, sio lazima Simba na Yanga.